Asante sana ripota kwa kufika hapa leo. Kwa majina ni Kioko Mondekai. Na mimi nimekasirika sana, nimekasirika, nimekasirika. Najua sasa unajiuliza huyu ni nani? Huyu ni mmoja wa manusula. Manusula ambao walisurvive road accident hatari sana ambayo ilitendeka. Ai! Hiyo siku naikumbuka sana, naikumbuka. Ilikuwa mwisho wa mwezi, nilikuwa ndio nimelipwa malupulupu yangu. Nilikuwa nimerelax hapo Kanlimbas. Sina haraka, sina haraka, sijagonga mtu, sijakanyanga nyanya ya mtu ama sijafanya nini. Nilikuwa tu nimerelax. Ngali ya Ukambani ikakuja hapo Kanlimbas, ikakuja ikaniambia kijana, uko na haraka? Nikamwambia mimi sina haraka. Wakaniambia bakisha mtu mmoja kwenda Ukambani. Unaweza ingia twende. Nikasema sawa. Nikaingia ndani ya ngali. Nikauliza dereva kwanza, dereva, kabla tuanze kwenda, dereva, uko na breki? Dereva akaniambia niko na breki. Nikauliza dereva mara ya pili, dereva, uko na breki? Dereva akaniambia ndio niko na breki. Nikamwambia dereva mara ya tatu, dereva, uko na breki? Dereva akaniambia niko na breki, na breki ikikataa ndashikilia handbrake. Nikamwambia sawa dereva. Mimi nikakaa, ndio hiyo ngali imeenda, ngali imeenda, ngali imeenda. Kidogo hivi niliona ngali inaenda na kuambia ngali ni kama ngali inapepea. Nikauliza dereva, dereva, yani ni ngali ya Ukambani? Hii ni ngali ya Ukambani kwa dereva? Dereva akaniambia yeye ni ngali ya Ukambani. Nikamwambia dereva, mimi siendi Meru, siendi Meru, mimi ni mtu ya Ukambani. Akaniambia tuende Ukambani, tuende Meru, tunaenda Ukambani. Ndio tumeenda, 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 tumeenda. Kidogo hivi nasikia ni kama ngali na gravity kidogo zimepitana, ngali na gravity haishikani. Nikauliza dereva, dereva tuko wapi? Dereva mimi kuchungulia hivi kwa dirisha nikaona tuko yu. Nikauliza dereva, dereva, ngali yako iko na autopilot? Dereva akaniambia si autopilot, tume lose control. Ay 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 ay. Kidogo hivi nikasikia chubwi. Nikauliza dereva, dereva tuko kwa mai? Dereva hakuongea. Kidogo tukaenda, tukaenda. Nakumbuka tukienda kutoa hivi kichwa kwa dirisha na kuchungulia juu, tulikuwa juu, ilikuwa huko juu. Nikakumbuka wimbo moja ambaye ilibadilisha maisha yangu nikikuwa Sunday school. Niko chini ya mwamba na mwamba juu yangu, tulikuwa chini ya mai na ngali ilikuwa juu yetu. Nikasema dereva, kwa roho yangu nilikuwa dereva, umetumaliza dereva. Nikupenduka hivi nikakunywa maji, nikapoteza fahamu, sikumbuki kutoka hapo nini ilifanyika. Kidogo hivi kufungua macho naona vitu nyeupe. Nikafikiria niko heaven. Ndio nilikuwa nataka niongee na Angel Gabriel. Juu kidogo nilikuwa nasikia niko thirsty. Kuangalia hivi imeandikwa mgonjwa Kioko. Sasa nakwambia sijisikii, ni kama niligongwa mbavu, ni kama mimi naomba serikali mtu angalie. Serikali mtu angalie. Serikali mtu angalie sana. Naona kama serikali wangetutolea kitu kidogo. Naelewa bado tuko na ndeni ya China, lakini mtu angalie kwanza. Nilikuwa hapa nikifikiria ndugu yangu wa kutoka nitoke, Daniel Ndambuki. Nilifikiria atakuja kunitembelea, lakini bado sijamuona. Chipo bado hajakuja. Mpaka ikanikumbusha wimbo moja ambaye nilikuwa nipitie kwa studio nirekodi. Ndugu Ndambuki, na pia wewe Chipo, mumetu wacha huku, mimi ninaangamia. Juzi juzi tulikuwa wote kanivo, angalia sasa mimi niko hapa mahututi. Mimi ni manusula, mimi ni manusula, mimi ni manusula, mimi ni manusula. Serikali tafadhali mtu angalie, sisi manusula tunapitia mengi. Na hii ni dedication kwa watu wote ambao walinusulika. Mimi nashukuru Mungu si uko kwa pliji. Saizi ni mimi nakwambia ningekuwa kwa pliji, lakini mimi niko hapa kama manusula. Pelekea serikali wasikie hiyo. Na after hapa natoa zingo. Nashukuru sana. Wacha niendelee kukua hapa kwa life support machine. Nikijiongezea mai.
Na pia ndamu iko hapo. Wenyewe wanasema ndamu is thicker than water, so nitakuwa nachanganya na hiyo. Nashukuru sana malipota. Wacha mimi niendelee ni kujiongeza mai.
Ni habari gani? Nawashukuru sana. Kwa majina ni Kioko. Nimefurahi sana kwa sababu leo ni siku mzuri kabisa. Mkiangalia behind me, mkiangalia mwangaza unajua ni Christmas. Na njoo wengine wenye hamjui Christmas ni nini. Christmas ni siku ambayo kijana mdogo azaliwa huko Nazareti. Sijui ilikuwa Nazareth ama Bethlehem. Moja yao huko kijana mdogo alizaliwa, na nataka niwawishe Merry Christmas and a Happy New Year. Na hii Christmas tafadhali, tafadhali hata kama uko na mbuzi salamia jirani kwa sababu unajua pesa huisha. Salamia jirani yako kwa sababu Januari kwangi na huruma na mtu. Na nawashukuru sana kwa kutusupport. Imekuwa miaka 2 mmesimama na sisi. Ndugu yangu, kama hujasubscribe hii channel, hakikisha umesubscribe bwana. Pale chini hakikisha umesubscribe. Tusikimbizane na wewe 2018, 2019 unataka tukimbizane na wewe tena. Nawashukuru sana kwa support na mjue tunawapenda sana. Ndio ndugu yako Cheka TV. Again we wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Tukutane next year baba. Tutaendelea kuwachekecha. Shukran.